Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV Burundi. Alhamdulillah, kwa masiku kadhaa ambayo tumekuwa pamoja katika nchi yetu ya Burundi, alhamdulillah nimefika, lakini moja kwa moja nimepokelewa na mwenyeji wangu ambaye ni mwalimu wangu pia, Mwalimu Saidi Juma Kinyogoli. Lakini safari yetu haikuishia pale pale Dar es Salaam, tuko hapa, lakini kwa kuwa bado ningali mpya huku, sifahamu panaitwaje, lakini mwenyewe kwa sababu ni msemaji na tunacho kipindi chetu hapa angalau cha dakika chache, tutakuja kujifunza mengi katika ulimwengu wa kidawa, tutakuja kujifunza mengi katika matukio yote muhimu sana ambayo yako ndani ya Al Huda TV Burundi. Mimi ni mtoto wako, mimi ni msemaji wako, mimi ni mwanaharakati katika nchi ya Burundi. Sitokuwa na mengi ya kusema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Mwalimu Saidi Juma Kinyogoli, kwanza ningetamani kwanza jamii fahamu hapa tupo wapi?
Hapa tupo katika ardhi ya Tanzania, katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti. Huu mji mdogo wa wilaya ya Kibiti unaitwa Bungu. Ni maeneo ambayo wenyeji wake ni watu wa kabila la Wandengereko.
Mashallah.
Wakati unaingia Dar es Salaam, ni bahati na sisi tulikuwa tuna harakati zinaendelea huku, basi tumeona mwenye mgeni wetu kwanza ufike huku uone nawe mazingira, kisha turudi katika majambo mazito ambayo tumeyakusudia huko jijini inshallah.
Lengo lako haswa kuwa huku ni lipi?
Huku ni kutangaza Uislamu. Unajua katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa kuna competition kubwa baina ya madhehebu haya katika kuyanadi, kutangaza. Wasiokuwa Waislamu wanapita maeneo kama haya na wapagani wanapita na vitu vya namna hiyo, lakini ni miji ambayo asili yake ni ya Waislamu. Kwa hivyo tukitelekeza, tukiacha inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunatenga muda kama hivi, tunafika huku kuhubiri, tunafika kumtangaza Mwenyezi Mungu. Na hata hapa tuna muhadhara mkubwa tu ambao siku ya leo ndio siku ya mwisho tunaukamilisha, ulikuwepo kwa siku kadhaa. Tupo katika jitihada za kumtangaza Mwenyezi Mungu
Katika kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeendelea pia kukuoneni katika fani kubwa ya mihadhara, alhamdulillah, katika engo hilo ambayo mnenalo.
Jalla Jalalu.
Kwa nini Tanzania kila kukicha tunaona wachungaji, sijui mitume, manabii, kila tayari kila tunachokiona kwamba kinaweza kikauharibu ulimwengu. Hapa tumeona kuna manabii, tunaona kuna mitume, tunaona sijui mapasta wanafanya miujiza mikubwa mikubwa. Licha tu ya hilo tunaona kwamba watu wenye jinsia kubadilisha jinsia zao, tunaona sisi kule kwetu Burundi tunasema mashoga, kwetu tunaona kwamba kasi huku inazidi kuelekea kwa kasi. Nini haswa tatizo?
Kitu cha msingi hapa ambacho tunaweza tukakizungumza ni utandawazi, maendeleo ya mji, maendeleo haya ya kisasa.
Ndio.
Sasa tukisema maendeleo tunakusudia watu wa dunia, nini wao kwao wanaona ni maendeleo. Kwa mji kukua, mambo yamekuwa mengi. Sasa watu wanapokuwa wamekuwa na mambo mengi, mazuri yatakuja mengi na mabaya yatakuja mengi. Masuala haya ya ushoga, pengine usagaji, ubakaji, yote ni nyakati zile za mwisho sasa zimefika, kupotea kwa imani katika mioyo ya watu, jambo hilo limekithiri. Lakini masuala ya manabii wa uongo, sijui mitume ambao wanakuja na kutabiri na vitu mfano wa hivyo, haya ni mambo ambayo yalishazungumzwa katika nyakati za mwisho kwenye vitabu vitakatifu. Kutakuwa kuna hali hizo kwamba yalishazungumzwa na ishaelezwa kwamba nyakati tulizokuwa nazo. Sasa Burundi unaweza kuona baadhi ya vitu kama vimechelewa ni kwa sababu ya ule ukuaji wa mji, lakini ni mambo ambayo sasa hivi hapo duniani unaona Dar es Salaam unasema vinasikika sana, lakini Dar es Salaam bado itakuwa mwanafunzi kwa miji ambayo imeendelea zaidi.
Ndio. Ndio.
Mfano kama miji ya Ulaya, hivi vitu vinakuwa vya kawaida. Wenzetu katika miji yao sasa hivi ndoa za jinsia moja, ndoa ya binadamu na mnyama zinafungwa katika nyumba za ibada, na watu wapo pale wanapiga makofi, wanashangilia ndoa ya binadamu na sanamu.
Ndio.
Wanasema maroboti haya. Mwanaume anakwenda anafunga ndoa na sanamu la kike, mwanamke anafunga ndoa na sanamu la kiume. Wameshafika huko, unaona bana. Kwa maana yake ni watu ambao wanatimiza tu yale maandiko. Ukisoma katika Biblia 24:24 Mathayo, Bwana Yesu anasema, kwa maana atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo ujio wa manabii hawa kafanya vitu uongo, upotoshaji ni vitu ambavyo vimetabiriwa. Kwa hivyo haya unayoyaona na yatakayoendelea kutokea ni kutimiza tu yale ambayo yalishazungumzwa katika vitabu vitakatifu.
Tunapozungumzia dawa sasa rasmi, ni wazi kwamba namna tulivyoanza dawa, sasa mimi nakumbuka si mara ya kwanza tunakutana katika mahojiano au katika uwanja huu wa dawa. Tulikuwa pamoja pale Lubumbashi, tumefanya dawa, tumetoka pale tumeenda Likasi, tumetoka pale tumeenda Kasumbalesa pale, alhamdulillah.
Kasumbalesa.
Kwa hiyo ukitazama umri namna hata picha zinavyoonyesha tulivyokuwa tuko wadogo, bado mpaka hivi umri nadhani unauona unazidi kwenda katika makuzi haya ya kidini. Ni wazi kwamba dawa namna ilivyokuwa katika kipindi hicho na dawa namna inavyofanyika katika kipindi cha sasa katika karne hii ya 21, haswa mwaka wa 2024, tungaliki katika misingi ile ile au kuna njia tumeachana hapa katika hili?
Umezungumza kwanza matukio ya kipindi kilichopita. Binafsi napozungumza kuhusiana na dawa, nayazungumza maisha yangu, kwa kuwa nimekulia kwenye harakati.
Ndiyo.
Mimi nimeanza shughuli za kidawa hizi tangu mwaka 1994.
Ndiyo.
Nilikuwa kijana mdogo sana, niko primary. Lakini 2015 ile tukakutana na wewe katika nchi ya Kongo, na ni miaka imepita kadhaa sasa tangu 2015 mpaka sasa hivi, kama miaka 7-8 hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumepita kule ulikopita kote. Sasa kutokea sasa hivi kwenda nyuma, dawa ina misingi yake. Tangu huko nyuma mpaka sasa kuna namna watu wanakosea katika ile misingi, wanakumbushwa, wanakaa sawa, lakini msingi wa dawa ni kukumbusha kitu ambacho mpaka sasa hivi bado kinafanyika. Ila katika siku za hivi karibuni, ndio nimezungumza mwanzo huo utandawazi, unaweza ukakuta hata katika makundi ya kidawa vikaingia vitu ambavyo pengine havipendezi. Ule si ni uboreshaji, lakini uboreshaji wenyewe unaweza ukawa unakwenda kinyume. Sasa mfano kama siku za hivi karibuni wanadawa wengi wamekuwa ni watu wa dawa na dawa, yani maana yake mawaidha yanatolewa, lakini pia matibabu haya kwa maana ya madawa.
Na.
Wapo watu wana utaalamu mzuri kama kina Sheikh Ibrahim Wadu, kina Abdulaziz Pacha na mashekhe wengine wengine, kina Sheikh Yusuf Diwani. Hao ni wataalamu, ni watu ambao wame specialize katika huo uwanda wa kutibu watu, kina Sheikh Abu Jadawi na wengine. Lakini pia sasa katika hao hao wataalamu wakifanya hili jambo likionekana lina mafanikio fulani, wanakuja watu wasiojua chochote, nao wanataka kufanya katika sura na misingi kama ile. Hawa sasa ndo wanakuja kuingiza kitu kisichokubalika katika dawa, kwa sababu watafanya mawaidha, wakitoa zile dawa wakati mwingine zinakuwa sio sahihi kwa wakati sahihi, wakati mwingine wanakuwa sio waaminifu kwa sababu hawana yale maadili. Sasa malawama yanakuwa mengi. Kwa sura ya namna hiyo tunasema sasa kwamba shughuli ya dawa inaingia dosari. Lakini kimsingi dawa kwa maana ya ule uzinduzi, ile tanbih, kukumbusha watu, bado dawa ipo katika misingi yake ile ile, kwa sababu mpaka sasa watu wanasilimu, watu wanahubiriwa, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Tunaomba usaidizi wa Mwenyezi Mungu atubakishe katika njia iliyokuwa sawa.
Asante. Lakini hapo hapo katika watu wanakwenda vizuri, lakini tunavyotazama kwamba migongano inakuwa mingi sana baina ya wanaharakati, migongano inakuwa mingi baina ya mashehe, migongano inakuwa mingi katika utendaji kazi. Ndio ile ambayo unasema labda pengine ni kuboresha. Tunaona kwamba katika mitandao hata Tanzania na mpaka Burundi migongano bado inazidi kuendelea. Lakini tuanzie kwanza hapa Tanzania. Kwa mtazamo wako, kwa namna dawa inavyoelekea hapa Tanzania, tunaona kwamba mpaka wengine wanavuka mipaka kwamba mtu anaweza akatumikisha majini, watu wanaweza wakatoa pete za bahati. Hii yote ni bado ni ile ile misingi ya dawa au ni uboreshaji katika dawa?
Sasa kuna baadhi ya vitu vinahitaji elimu na maarifa, na mimi kwa kawaida kitu ambacho sijakifahamu kwa undani kuhusu elimu yake na bakia na yale maelekezo walionipa walimu zangu walinifundisha dini, kwa sababu mpaka wamekuwa walimu zangu ni watu nawaamini.
Ndiyo.
Sasa kuna vitu ambavyo siwezi Kuviamini wala kuwemo kwa maana ya ushiriki, kwa sababu sijapata elimu ya kutosha au elimu mbadala ya kile ninachokiamini kuhusiana na mambo hayo. Mfano kama mambo ya mapete, sijui majini na vitu gani, mimi sipo huko, kwa sababu katika elimu niliyokuwa nayo sina elimu ya kutosha kuhusiana na mambo hayo. Sasa wafanyaji wa hayo mambo wao wana hoja zao, nasema kwamba wanayo labda maarifa kuhusu. Mimi nilikuwa natamani wale watu ambao wana elimu ya kutosha, wana upinzani na mambo hayo, wangeitisha mijadala sasa. Kwa hiyo bwana, unazungumza mambo ya mapete, huo ni ushirikina, hicho ni kitu kisichofaa. Zikaletwa hoja ili waweze kutusaidia kuwaondoa hawa watu ambao wanatumikisha mapete, majini na nini, kwa sababu kwa namna ambayo mimi nafahamu ni vitu ambavyo kwa upande wangu havina nafasi wala havikubaliki kwa namna moja ama nyingine. Lakini siwezi kusimama mimi hadharani kuanza kumshambulia mtu wa mapete kwa sababu sio mjuzi kwenye maeneo hayo. Mimi sijasomea uganga wala sijui majini wanakula chakula gani. Nasikia tu watu wakizungumza majini wanakula mifupa, lakini kila siku nikitupa ile mifupa jalalani naikuta vile vile mpaka inaoza. Sasa labda wana mifupa maalum wanayochagua, mimi siwezi kufahamu, lakini wataalamu wenyewe wanakuambia na maelezo yanakuja mfano wa hivyo. Kwa hivyo sasa mtu anayeleta upinzani juu ya masala hayo na elimu wanayo, ni vyema sasa akakaa na wale wafanyaji wa hayo mambo, wakaenda wakatafuta muwafaka, hapo dini itakuwa imetendewa haki. Kingine unasema malumbano haya, mashehe kupigana viatu. Kuna kitu kimeingia katika jamii hivi sasa, hichi kitu ni kibaya. Hii kwa mtazamo wa kawaida tu kitakuja kutuharibu na kitakuja kutupeleka pabaya. Umeona hizi kamera hizi mnazotumia kurekodi hapa.
Ndio.
Hizi kamera watu wanarekodiwa alafu wanapelekwa kwenye mitandao. Sasa kule kwenye mitandao kuna sifa, kusifiwa, kuna kupondwa. Lakini mbaya zaidi, hii mitandao imekuwa sasa hivi inaweza ikamtengenezea mtu maisha. Unapata wale viewers, sijui subscribers, unapata fedha. Sasa ule umaarufu, sifa na ile riziki pengine inayopatikana inafanya sasa kila mtu awe anapambana kutafuta hao wanaoitwa viewers, si ni views, si viewers, kitu kama hicho. Inafanya kila mtu anapambana sasa kutafuta subscribers, na inaonekana kwa tabia za Watanzania katika jambo moja likaonekana kama lina shari, linatengeneza mvuto wa aina yake. Sasa watu sasa ndo wanaanza kushambuliana. Kimjini mjini wanaita kiki.
Sawa sawa.
Kiki maana yake mnaunda jambo hapa linakuja linabutuka katika mji, watu wanaacha mambo mengine, wanakutazameni nyinyi, wanakusikilizeni nyinyi. Ndio unaona sasa mashehe nao wameingia katika huo mkumbo wa kufuata kiki, wanaanza kubomoana vitu ambavyo zamani watu wakitofautiana wanaitana, wanakaa, wanazungumza na walimu zao na watu wazima, suluhu inapatikana, dini inakuwa imestirika. Lakini sasa hivi mtu unafanya kumradi mwenzako, unambomoa tena, kule kumradi kwenyewe ni kwa kumkashifu, huyu hana elimu huyu, hivi kakosea, fatha kaipiga mtama, vitu yani, unaona vitu ambavyo pengine vilikuwa vinahitajika watu wakae, waelekezane, wazungumze. Kwa hivyo hizo ni kiki mjini zipo, watu wanazitumia. Pengine ukiniambia mimi kama mhubiri natoa usia gani au nasaha gani, turejee katika ile misingi tulioachiwa na Mtume Muhammad alayhi wasallam, kwa sababu zipo namna nyingi za kumaliza matatizo ya Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanazuoni kuhitilafiana hakuna shida, faraka hizi huwa zinatokea, yani tofauti zile huwa zinatokea, lakini wanayo maeneo ambayo wanaweza kurejea kwa pamoja na ufumbuzi ukapatikana. Kwa hivyo kwenye masuala hayo ya majini, masuala ya matibabu, sijui mapete, nini, wajuzi wa haya mambo wakae sasa wapate kuzungumza, ili na sisi kwenye imani yetu, kwenye dini yetu tusielekee kuja kufanana sasa na washirikina wengine wa kilokole, wapagani. Mambo yao ya ajabu ajabu yanadhalilisha sana imani yao. Leo kuna makanisa yameibuka kama uyoga, yana mambo ya ajabu, hakuna mfano wake. Kiasi ukikaa tu ukitazama wale watu wanaofanya unasema hii sio dini, mimi siwezi kuingia kwenye dini hii. Sasa mambo yakija kwetu kwenye Uislamu, tutakuja kuangamiza Uislamu. Kwa wenye mamlaka katika dini, kwa maana ya viongozi wakubwa, mashehe na nini, waone namna ya kutatua vitu kama hivi.
Ni kushukuru ambao unaendelea pia kunitazama kupitia Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane, niko hapa Tanzania, Dar es Salaam pia, na nitatembea katika maeneo yote muhimu sana. Unaweza ukaniandikia hapo chini ya comment unatamani nimlete nani kupitia kamera zetu za Al Huda TV Burundi. Katika haya ambayo tuko tunayasema, unaweza pia ukatoa maoni yako, lakini moja kwa moja tuitazame Burundi sasa. Nini misingi ya dawa ili kwa maana ya maendeleo, ili Burundi tuseme kwamba tulipiga hatua, sababu ushafika Burundi na umeanza dawa pia zamani kidogo, namna ulivyoeleza Burundi, namna ulivyokuja mara ya kwanza na mara ya pili, nini ili tufike kwenye maendeleo, na unahisi kwamba Burundi tunakwama wapi au tayari tushafika katika ile level ya kimaendeleo?
Mimi nimefika Burundi mara kadhaa, lakini nimefika Burundi kama muhadhiri wa Kiislamu. Sikuenda Burundi kama mtafiti wa maisha ya watu wa Burundi, masala yao labda ya kiimani na nini. Ningeenda kwa maana ya kutafiti, pengine ningejua mengi sana katika vyanzo vya matatizo labda na namna. Dini haijafika katika kiwango ambacho tunakihitaji, kwa sababu kila Muislamu duniani anajua kinachohitajika mpaka tuseme kwamba dini sasa imefika ni kitu gani.
Naam,
Hakuna haja ya kuzungumza vitu ambavyo viko wazi na vinafahamika. Kwa hiyo East Africa hii hakuna sehemu ambayo dini imekuwa kupitiliza. Ila kitu kidogo ambacho nimegundua katika ardhi ya Burundi, sielewi ni kitu gani, lakini Burundi kama kutakuwa kuna kuchelewa kwa imani, dini kusambaa na ujumbe kufika kwa nguvu, watu kupokea, ni fitna, majungu. Burundi hakuna kitu utakwenda kufanya, wewe ni Mrundi, samahani sana, na kule ni nyumbani.
ndio sawa.
Lakini leo ukienda kufanya kitu ambacho kitakufanya jamii ya Warundi wakufahamu wewe, pengine umma ukupokee kwa nguvu kubwa, lazima ataibuka mtu kwa ajili ya kuleta upinzani na atatafuta vijisababu, pengine kama kuna vitu vinaelekea kwenye makosa, haji kwako kama mshauri, haji kwako kama mtu akusaidia kutengeneza, na yeye ataibuka katika namna nyingine anayojua kukushambulia. Afu kingine kibaya zaidi, sapoti. Hakuna watu kusapotiana katika mambo yale mazuri mazuri yanapotokea. Unaweza kukuta mtu Burundi ameleta wazo, pengine labda ijtimai, kongamano.
Naam.
Sasa unaweza ukalieleza ili ukapata ile support kutoka kwa raia wa kawaida, lakini wale mashekhe ambao walitakiwa wao wakionekana kulisapoti ile linakuwa jambo lenye nguvu nini, ile mujtama, ile ushirikiano, hakuna vitu vya namna hiyo. Kingine kinachoua harakati, ukiondoa hiyo support imeambatana na kitu kinaitwa morali, yani ile hamasa, kumpa mtu hamasa. Baadhi ya vijana Burundi wanashiriki katika matokeo mazuri tu pengine ya kidini makubwa, yamewafikisha mbali, lakini wanapokuwa ndani ya Burundi au kama wanayafanikisha nje, wakirejea Burundi hawapati sapoti kabisa.
Ni kama hili la kabla sijaokatikiza ile hapa, vijana wetu wamekuja katika na musabaka mkubwa ambao ameuandaa Sheikh Nurdin Kishki hapa, na kijana wetu wa Burundi ametoka watano, lakini na namna alivyorejea nyumbani umehisi kwamba
Hewa, unaona sasa, huo ni mfano umeniongezea kitu. Labda kabla wewe hujaendelea nikuulize, mashindano yale ni Afrika. Kijana kutoka Burundi, Burundi ni nchi ndogo kijiografia, ametoka mtu wa tano. Sasa hiyo ni opportunity ya kuwafanya watoto wengine wapende kuisoma Qur'ani, namna ambavyo angepokelewa.
Ndio
Labda kwanza nisije nikasema kitu ambacho hakipo, alipata mapokezi makubwa labda kama ya Waislamu, naweza kusema ya kitaifa, kwamba ametoka kuwakilisha taifa, labda amefanya kitu kikubwa.
Hakuna mapokezi, ni ya nyumbani tu kama familia yake, lakini hicho basi nyumbani kama nyumbani, sio eti mashekhe eti waliungana ni hapana.
Wamempikia wali pale, maharage tena, pengine labda amejitahidi wamemtafutia nanasi, ndo basi leo au sasa ona mtoto anakuwa watano katika mashindano ya Afrika, nchi kama Burundi ambayo inakuza Uislamu, eti familia inamchomea mishikaki, nyama choma, imemkaribisha kula, ndo kapokelewa, wakati lile tendo alilofanya lilikuwa ni tendo la kitaifa. Itakiwa Waislamu wa Burundi, kama ni airports, kama ni terminal, bus terminal, wanafika pale wanampokea na madufu na sherehe. Eti nimetaja madufu Burundi tena, haya madufu ukitaja si ndo balaa kabisa. Hatari sana.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo sasa unaona vitu kama hivyo. Sasa lile jambo yule mtoto angepata mapokezi makubwa, au wengine wanaotazama wanaosoma hii katika madarisi za hifadhi al-Quran wanaona Kumbe Qurani inaweza ikakupa utukufu mtu. Wengine wameleta zawadi hivi, pesa ni zikitangazwa pale, huyu mshindi wa tano mashindano ya Afrika. Wallahi ikifanyika hivyo, baada ya miaka miwili mitatu unatoa mshindi wa kwanza
Anaweza kaibuka mtu hapo akasema ni hichi kitu mnachokifanya haipendezi, haijuzu katika dini pia.
mashindano ya Qurani.
Inaweza.
Sasa shida ya kwetu sisi kuna hichi kitu kimoja. Umeona, mimi hapa Tanzania nilikuwa nafanya filamu wakati wa nyuma.
Ndio.
Sio kama nimeacha, nilipumzika tu kwa sababu bado niko na program kuendelea kuzifanya hizi filamu za maadili. Sasa kutengeneza filamu za maadili haiwezekani. Filamu ya maadili sawa, basi yani mle kwa 100% labda wale mabinti watakuwa wamefunga nikabu tu na nini. Tunajua dunia ilivyo, watu wanataka uhalisia fulani, lakini wanakuja watu wanakushambulia, hakuna mfano. Mimi nilishambuliwa Tanzania hii wakati naandaa zile filamu, mpaka ilifika mahala, kuna wakati nilikata tamaa mwaka 2016 nikasema basi. Alhamdulillah, marehemu Sheikh Ali Baswali aliyekuwa Sheikh wa msikiti wa Idrisa, imamu pale, ndo alinipa moyo sana yule mzee, na akaniambia hizo hadithi zako zilete hapa kwangu, mimi nitazipitia, tafanya.
Naam.
Ndo zikaja zile filamu nyingine kama Yusra, kama Qadar, kama Nafsi Lawama, zikaendelea. Lakini nilipofanya Ndizi Yatima kulikuwa na malawama. Lakini amini usiamini, hao wanaotoa lawama katika zile filamu majumbani mwao wanatazama filamu za Bongo Movie.
Naam.
Tena Bongo Movie kabisa, mtu anaweka sijui nani wachawi sijui kina nani kina nani, wanaweka wanatazama zile filamu. Si umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Lakini huyo hii ambayo kidogo hata inaelekea kumpa stara yake, kaamua bora tena ananibomoa bila. Sasa unaona hivi vitu, umeona hiyo ni shida, hiyo ni shida ambayo tunayo katika jamii tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo sasa mtu anaweza kaja akakwambia mashindano ya kuhifadhi Qurani ni haramu, lakini huyo halali usiku ipo kwenye mashindano ya kombe la dunia, anatazama mpira, huenda mpaka mashindano ya Miss World yupo pale anatazama. Sasa unashangaa, oi kweli, kwa sababu anafanya kwa siri, basi ndio ile watu wanaonyesha wema wao mbele za watu. Akiwa mbele ya watu mtu anakuwa na mambo. Wakati yale mashindano ya Qurani, angalia faida yake. Unasema Mtume hajafanya, lakini kuna sehemu Mtume alizuia watu kushindana katika mambo mazuri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ni Qurani hiyo. Wenye kushindana washindane kwa ajili ya mambo ya kheri. Sasa kuna kheri duniani katika vitu vinavyotoka kwenye kinywa cha mwanadamu kama Qurani. Hii ndio inafaa kushindanishwa, watoto waisome kwa mashindano, waikariri, waihifadhi. Kwa hivyo ni watu ambao kusema ukweli ni watu wenye nongwa, wamekuwa kama nzi. Huu mwili wako Sheikh Hamza wote mzima huu, utajipulizia mapafyumu, kanzu yako inang'ara.
Naam.
Nzi hapa sehemu zote zinazonukia vizuri nini, hana kazi nazo. Yeye atatafuta kwenye kidonda tu. Ukiona kidonda basi ndo atakwenda pale pale. Na sio yeye, ataitisha familia yake, watakuja nzi 7 8. Ukiwafuatilia ni baba, mama na watoto wake wako hapo. Yaani nongwa hiyo. Sasa ndio watu jinsi walivyo. Yaani jambo hata liwe zuri kiasi gani, watu hawatuliona, lakini kwa sababu ya wao watapataje umaarufu, wataonekana unajua kusema, wataonekanaje wao, basi wanatafuta pale kwenye kasoro ndogo. Sasa kama swala la kushindana kwa ajili ya kusoma Qur'ani, mtu akija hoja anakuambia Mtume hajafanya, basi tunaamuaga kunyamaza tu tuone, kwa sababu ndo duniani tupo na mambo yanakwenda.
Nadhani Saidi, katika kulimalizia hili hapa kwamba tutazame kwanza, Burundi imepata nafasi katika kila mashindano ya Qur'ani ambayo inafanyika hapa kwa Sheikh Nurdin Kishki, kijana wetu ule ambaye ni raia kutoka Burundi, anatoka watano, na sio jambo lepesi kwa sababu ukitazama kama yale mashindano yalikuwa ni East Africa, watu walikuwa wengi sana, lakini mpaka kuja kumpata mshindi wa tano haswa kutoka katika nchi ya Burundi ni kitu ambacho kinaweka moyo kwamba Burundi tunaenda vizuri. Lakini hivi tunavyozungumza leo Rahma, nimetazama katika mitandao hapa, Rahma yuko Dubai. Rahma yuko Dubai na anapambana. Huyu ni raia pia wa Burundi, yuko Dubai anapambana kwa ajili kwenye mashindano hayo hayo ya Qur'an.
Kwenye mashindano
Lakini ukimya unakuwa mwingi kiasi kwamba haujui amekwendaje, na lengo basi sio kujua, lengo basi hata ile pongezi taasisi mbalimbali basi zimposti kama kuweka hamasa kwa watu wengine. Unahisi kwamba nani alaumiwe hapa? Ni viongozi ndio walaumiwe au nini haswa hapa kwa mtazamo wako wa kidawa?
nani alaumiwe? Mimi kwa mtazamo wangu, sisi tunaambiwa kullukum rai, sote ni wachunga na kila mchungaji ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Unapopewa dhamana ya uongozi, Maana yake umeibeba dhamana kwa ajili ya wale unaowaongoza. Na ndio maana kuna makosa mengine ya wafuasi yanabebwa na viongozi kwa sababu ya viongozi kushindwa kusimamia katika namna na njia zinazokubalika au namna na njia sahihi. Viongozi wao ndio wanapaswa kuhakikisha wanaitengeneza hamasa ya wanaoongozwa. Wao wanaoongozwa wanaweza kuwa wanaliona hili jambo zuri, lakini pengine hawajui waanzie wapi. Mfano, binti huyo mpaka anakwenda kushindana huyu wa Dubai, Bi Rahma, mpaka anakwenda kushindana huko, maana yake zipo taasisi ambazo zimeshughulika mpaka ameenda.
Ndiyo, ndiyo.
Wao ndio wanapaswa sasa kutupa zile habari amefika. Na mtu anapokwenda kushindana kwa ajili ya Qurani, huyo ni star, ni nyota.
Ndiyo.
Anashuka airport hizi, zinatakiwa picha zipigwe, watu watumiwe, anakwenda kushindana. Ile watu wanavyoona tu kama amewekewa hoteli nzuri, naonyesha analala kwenye hoteli hii, huku vijana wanahamasika, wanaguswa na ile hali, kumbe na mimi nikisoma Qurani naweza siku nikawa nembo katika hii taifa kwa Qurani tu.
Naam.
Si umeelewa uzuri?
Ndiyo.
Kwa hivyo wao viongozi wana wajibu huo. Kwa hivyo likishindikana jambo likaenda mrama, viongozi watabeba lawama kwa eneo lao. Kama viongozi watakuwa wamelifikisha kwa watu, watu wakashindwa kulipokea na kulibeba vizuri, hawa wafuasi nao pia watabeba lawama kwa eneo lao. Lakini watu wa mwanzo ambao wanatakiwa ndio wafunguaji wa njia ni viongozi. Ndio maana katika Uislamu tumeambiwa tunamtii Mwenyezi Mungu, atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum, mtini Mwenyezi Mungu, mtini mtume na wenye mamlaka kati yenu, ndio viongozi. Kwa viongozi wao wanakuwa waulizwa namba moja. Wataulizwa kwa namna ambavyo walishindwa kutumia mamlaka yao kuishajaisha hii dini yetu, kuihamasisha hii dini yetu, kuwapa wakati mzuri vijana wapambanaji kama hao.
Mimi ni washukuru wote ambao wanaendelea kututhamini katika harakati hizi za Al Huda TV Burundi. Niko hapa Tanzania na bado nitaendelea pia kukujiongezea matukio yote ambayo yanaendelea hapa haswa Tanzania. Tanzania ni kama nyumbani, si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Ni wakarimu sana sana. Unavyosikia kwamba Tanzania wanasema kwamba eti sio wakarimu, eti Tanzania wanabagua. Ni nini haswa hili neno? Mi mara nyingi sana, lakini mi kila nikija natazama hiyo sehemu ya kubagua sijawahi kuliona hilo.
Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania. Bahati nzuri mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa,
Naam.
na nimesema bahati nzuri kwa sababu ndio kwetu. Mimi ni Mzaramo.
Ndiyo.
Na mwingine pia akizaliwa Mwanza atasema hivyo, bahati nzuri nimezaliwa Mwanza. Na mwingine akizaliwa Bukoba atasema hivyo hivyo, bahati nzuri nimezaliwa Bukoba, kwa sababu pazuri ni pale kwako kwenu.
Naam.
Kwa watu wasije wakanielewa vibaya, maana watu wa Dar es Salaam wanachukuliwa kama watu wa kujisifu sifu sana kwa kuzaliwa Dar es Salaam. Bonhia hia wanaonekana kama wanajivunia. Hapana, ila mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimeyaona maisha ya Dar es Salaam. Hali inabadilika sasa na zamani ni tofauti, lakini chembe ya ukarimu kwa watu wa Tanzania bado wako nayo.
Ndiyo.
Hawajawa wa Tanzania mfano kama baadhi ya mataifa mengine. Tanzania bado wakarimu kwenye matendo, kwenye lugha, kwenye kuamiliana, katika kila kitu bado wanazungumza lugha za ukarimu, bado wanatenda matendo ya ukarimu. Sema kuna mchanganyiko michanganyiko, watu wanaongezeka kutoka huku na kule, kwa kuna ile kubadilishana tabia. Ndio maana sasa hivi imefika mahala tunaona mpaka matukio ya ukatili yanatokea. Matukio ya ukatili kabisa yanatokea katika nchi yetu, ni kwa sababu tayari mambo yanabadilika. Kwa hivyo kwa Tanzania bado ipo katika ukarimu, japo haufanani na zamani, ila kuna hofu kubwa kule mbele tunapoelekea, kama maadili yasipokokotezwa zaidi, kule mbele tunapoelekea hali itakuwa mbaya. Na hii hali itakuwa mbaya kwa sababu hii nchi yetu hii ndio inajitahidi zaidi, lakini ina kitu muhimu sana imekiharibu chenyewe ni kutamani baadhi ya vitu vitokee kwa miujiza. Yaani kwenye nchi yetu nafikiri sisi raia Mpaka wanaotuongoza sijui kama washatafakari ile jambo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kikanuni vinahitaji process, halafu sisi tunahitaji vitokee kimeujiza. Mfano, sisi tunataka watoto wetu waelimike. Hawa watoto tunataka waelimike, lakini si kama tunajiuliza nani atakayemfanya mtoto aelimike? Maanake ni mwalimu. Ila katika kanuni tofauti tofauti za kwenye nchi yetu hakuna mazingira mazuri kwa ajili ya walimu ambao wanaweza kutuelimishia watoto wetu. Sasa mtoto hawezi kuelimika bila ya mwalimu kuwa na maisha mazuri. Mwalimu wa Qur'ani, mwalimu wa sekula, mwalimu lazima awe kipaumbele kwa ajili. Kwa hiyo walimu kama wangepewa wakati mzuri, walimu wa Qur'ani, walimu sijui wa Bible huko kwenye makanisa kama vipo vyuo, walimu wa sekula, alimradi lile tendo la kufundishwa watoto wetu likawa linafundishwa na mtu ambaye anajua nyakati zake, pengine kibinadamu anajua baadaye yake, kwa maana ya maisha yake anajua, ingesaidia sana. Kwa hivyo kama tunahitaji maadili kweli na tunahitaji watoto wetu wawe na elimu yenye kufaa, basi walimu hawa wa madrasa, walimu wa skuli hizi na nini, watazamwe katika jicho lingine. Hatuwezi kuwa na watoto walioelimika bila kuwa na walimu wenye hali nzuri, wenye utulivu, wenye kuweza kufundisha katika mazingira yaliyokuwa sawa.
Naam, tumefikia mwishoni mwa kipindi chetu cha siku hii ya leo, na bado mimi nitaendelea kukujuza na kukuletea matukio yote mengi ya muhimu sana ambayo yanayozidi kuendelea hapa katika nchi ya Tanzania. Unaweza ukaandika chini ya comment katika mengi mazuri ambayo tuliweza kuyasema, au ukatamani pia baada ya hapa nende kwa nani, lakini mwisho baada ya hapa kutakuwa kipindi mwendelezo. Tutakuja kutazama matukio kadhaa ambayo yanaendelea yamewahi kutokea Tanzania, haswa katika upande huyo wa dawa. Wengine tumeona kwamba wana albino wanakatiwa viungo vyao. Kwa nini hilo limetokea? Tutakuja pia kufafanua dini nasemaje kuhusikana na albino, ubaguzi wa rangi na kabila, na wenyewe pia tutakuja kugusa kidogo, at least tuweze kuchangia kwa namna moja wale nyingine katika ulimwengu wa dawa, mihadhara ya dawa ya Qur'an na mifano katika Biblia. Tutarajie kumwona Saidi Juma Kinyogoli Burundi, tutarajie kumwona Ustaz Mazinge Burundi, tutarajie pia kumwona Ali Shatri Burundi pamoja na wengine kadha wa kadha kutoka hapa Tanzania. Lakini itakuwa ni lini na siku gani? Basi endelea kuwa pamoja nami nizisake habari zote za matukio. Kwa nini hawaji Burundi? Tunakuja pia mengi zaidi kuyapanga kwa pamoja na kuweza kutafuta mfumo mzuri ambao watoto zetu kutoka Burundi kuja kusoma Tanzania, angalau kuja kumaliza mashafu hapa. Mimi ni Hamza Mahane, raia wa Burundi, niko hapa Tanzania. Mungu atubariki. Sheikh, tupige picha sasa. Natumia Warundi bana.
Unapiga picha kwa iPhone eh?
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.